Alaihi wasallam, yani kuna mambo kadhaa ambayo kwamba unastafidi. Unajua kuna mambo kadhaa ambayo kwamba unastafidi katika hii kisomo ya nini, ukisoma Sahih Sifat Salati Nabii sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Unajua mambo gani unastafidi ukisoma kitabu hiki? Ukisoma Sahih Sifat Salati Nabii sallallahu alaihi wa alihi wasallam cha Al-Imam Hasan bin Ali Saqqaf, ya kwanza unasoma hadithi, unaelewa hadithi, maanu alhadith, kwa maana unaelewa fiqhu alhadith. Unajua kuna lafdhi ya hadith alafu kuna fiqhu alhadith. Kwa hiyo kitu cha kwanza unaelewa nini? Fiqhu alhadith, kitu cha kwanza. Kitu cha pili unapata misamiati ya kinini, ya kifiqhi ambayo kwamba hujapatapo kuipata huko kabla. Lakini la tatu ni kupata maani za vilma ambazo kwamba huko nyuma ulikuwa huvijui. Yani unapanua nini? Lugha yako kilugha na lugha yako ama kamusi yako ya lugha ya fiqh pia unafanya nini? Unaitanua. Lakini suala la nne unapata kujua namna ya watu ama ulama wanavyo waraddi watu wa bid'a, watu wa batil. Yani unajua namna gani ulama walivyokuwa wakifanya nini? Wakiradi. Yani utamjibu vipi mtu wa bid'a? Utamjibu vipi mzushi? Sio tunaelewana? Unaelewa kwamba mzushi unamjibu namna hii, qawaidi unamjibu binini? Bililmi, biladilla, bilhujja. Hakuna sibab hapa, hakuna shataim, hakuna matusi, hakuna nini nini, ni hujja tu. Huyu amesema hivi, sawa ni hivi. Huyu amesema hivi, sawa ni hivi. Suala tano, unapata yani namna ya zile hadithi, yani unapata miangaza ya ilmu aljarhi wa ta'dil. Hadithi zinakubalika vipi, zinafanywa nini, zinakatalika namna gani? Sio tunaelewana? Kwa hivyo kuna fawaid, majmua min alfawaid ambazo kwamba ukisoma kitabu hiki unafanya nini, unazipata. Lakini ala fikra si Sahih Sifat Salati Nabii peke yake, yani takriban vitabu vyote vya Al-Imam Hasan bin Ali as-Saggaf, ikiwa ni cha fiqh inakuwa ni hivi, ikiwa ni vya aqida, ikiwa ni vya hadithi, ikiwa ni vya nini, kuna fawaidi ambazo kwamba huwezi kuzipata katika vitabu vingine vyovyote zaidi ya vitabu vya Al-Imam Hasan bin Ali as-Saggaf. Billahi alaikum, naambieni kuna kitabu gani ambacho kwamba mmekisoma cha fiqh sala ambacho kwamba chenye usulubi kama kitabu hiki? Wewe unakumbuka? Na kuna kitabu gani wewe umekisoma cha fiqh sala ambacho kwamba kina wanaqish, kina wajadili mukhalifina wanaokhtalifiana sisi katika masail kama kinavyojadili hiki? Na hakuna. Kuna kitabu gani katika vitabu vya ulamai wetu Shafiia muasirin ambacho kwamba kimetilia umuhimu fiqhu dalili kama hiki? Unaweza kukumbuka hata kwa bahati mbaya? Naam, hakuna. Kwa hivyo ni katika miza za hiki kitabu na ni katika vitu vinapambanua vitabu vya Al-Imam Hasan bin Ali as-Saqqaf. Yani hakikatan Al-Imam Hasan bin Ali as-Saqqaf ni durra, ni lulu hii Mwenyezi Mungu ametupa, ni zawadi hii. Tunaweza kusema ni mtu ambaye kwamba labda ilibidi awe katika asri za kina Ibn Hajar al-Asqalani au katika zama za nani, za Imam Suyuti, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuletea katika zama hizi kama nini? Kama zawadi na kama tunu. Sisi hatuwezi kumlipa kwa ihsani nyingi alizotufanyia, lakini kitu pekee tunaweza kukifanya ni kueneza na kutawanya hizi ulumi ambazo kwamba alizofanya nini, alizotupa. Hicho ndio kitu pekee ambacho kwamba tunaweza kufanya nini, kumlipa. Nafikiri hakuna kitu ambacho kwamba kitamsaidia ama kitamnufaisha duniani na akhera na kitamfurahisha mbele ya haki atakapoenda kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala zaidi ya kueneza hii nini, hii ilmu yake na maarifu yake. Lakini alasafi shadid, wingi katika yetu sisi bado hatujamjua haki ya kufanya nini, ya kumjua. Lakini watangulizi wetu waliotangulia katika ulamai wetu wa Kosti walimtambua huyu mwanachuoni upeo wa kumtambua, walimtambua upeo wa kumtambua, na walisaidika sana na bahthi zake na nukulu zake wakati walipokuwa wakipambana na Mawahabi.
Kwa sababu sasa hivi yani ukiangalia wingi katika wanaopambana na mawahabi katika ulama, basi lazima wamenufaika na nini? Na vitabu vyake. Jana nilikuwa nikipitia kitabu hiki hapa kinaitwa At-Ta'inu fi Mas'alati al-Qiyam kal-Ajin, kimeandikwa na Sheikh Muhammad Abubakar Al-Burhan, kama mnamjua Sheikh Muhammad Bakari maarufu, ambaye kwamba alikuwa ni mudiri na muasisi wa chuo cha Shamsul Maarif kule Duga. Si mnamfahamu Sheikh Muhammad Bakari? Wenyewe wanamuita mashine kubwa katika watu ambao kwamba waliopata kufanya kazi nzuri ya kupambana na mawahabi na kuwaradi mawahabi ni Sheikh Muhammad Bakari. Aliandika hii kitabu At-Ta'in fi mas'alati al-qiyam kal-ajin, akiradi masala yale ya mawahabi huwa wanasimama, wakisimama kutoka katika raka ya pili ama katika tahiyatu ya kwanza, wanasimama na kita wanapiga ngumi hivi. Mjai kuona wanasimama hivi huko wanapiga ngumi? Ushaona? Ile ni khilafu sunna. Sasa amearadi haya masala yale ameandika kitabu kizima. Lakini katika mategemeo aliyotegemea katika kitabu chake hiki Sheikh Muhammad Bakari ni Sahihu Sifati Salati Nabii sallallahu alaihi wasallam. Hii kitabu alikiandika mwaka 99. Mr. Shafi, ulikuwa ushazaliwa?
Hapana bado.
Ulikuwa bado hujazaliwa 99? Alikiandika 99. Kwa hivyo na wahakadha vitabu mbalimbali utaona walitegemea, walinukulu kutoka kwa vitabu vya Imam Hassan bin Ali Saggaf. Lakini ikapita fatara, kikapita kitambo kadhaa ambacho kwamba ulamai wetu ama mashekhe zetu Afrika Mashariki wakawa kama wamelala. Unajua? Angalia fatara toka Sheikh Muhammad Bakari mpaka sasa hivi hakuna mtu ambaye kwamba alotokea akawa anawaradi mawahabi bilquwa bilhujja kama nani? Kama yeye. Sisemi kwamba hawako wengine waradi mawahabi, lakini la, sio kila radi inahesabika ni radi, si ndio? Sio kila radi inahesabika ni radi katika mizani za ilmu. Shida nini? Wamekuwa mbali na zile marejeo ya asasi yenye nguvu, wamekuwa ni watu ambao kwamba wao wanaradi kwa mambo ya hisia, ushaona, mambo ya hisia na mihemko peke yake. Ndio maana yake radi zao zimekuwa ni rududi ambazo kwamba hazina misingi wala hazina nini, hazina nguvu. Lakini lau wangelisoma sawa sawa hivi vitabu wakavifahamu, lakini sikuvisoma tu, wakavisomesha, sasa hivi tungekuwa na shariha kabira, tungekuwa na jamii kubwa, tungekuwa na generation mpya, tungekuwa na grupu kubwa la hii generation inayoinukia ambayo kwamba ina wai, una ufahamu mzuri wa kielimu na kimaarifa juu ya mambo tunayo yafanya, juu ya fiqh yetu, juu ya usawa wa fiqh yetu, juu ya dalili ya fiqh yetu, juu ya suluki za nini, za fiqh yetu. Hapo tunaelewana ama bado? Naam. Yani hatusemi mathalan vitabu vingine visomeshwe, la, yani kama hapa tunasomesha muqaddima. Muqaddima ni kitabu ya fiqh tu, la ya'tani bil adilla. Ambaye nyinyi mnasoma gazeti kadha. Si kadhia kwamba ni magazeti, hakuna gazeti. Hii kitabu amechukua kwamba adilla zake amechukua kwenye nini? Kwenye riwaya na kutoka kwenye aya. Lakini hii wamelenga hapa mtu ajichukue fiqh tu. Kisha ulama wengine kama hawa sasa wao wakakusanya bainal adilla wa madha wal fiqh. Kwa hivyo sisi tumekusanya khairi zote mbili. Kwa hivyo lau watafundisha watu katika usulubi huu, watakuwa na uwezo wa kupambana na nini? Na fikra za mukhalifin, watu wanaokhtilafiana na sisi. Lakini si hivyo tu, hilo pia litapunguza wimbi la vijana wa kitarika kuingia katika uwahabi. Yaani unafikiri kuna hal, kuna ufumbuzi ama kuna solution ya kutibu tatizo la kuenea uwahabi katika sufufi zetu sisi watu wa tarika zaidi ya kuwasomesha watu? Na embu labda kuna mmoja katika eneo labda anaweza kuniambia kuna hal, kuna ufumbuzi fulani mimi nimeuvumbua kwamba tunaweza kufanya tukawazuia watu kufanya hilo. Naam? Hakuna. Kwa sababu unajua masala ya fikra, fikra huwezi kuizuia. Kwa nini? Kwa nguvu.
Sitaki uwe Mwahabi, sitaki uwe hivi. Fikra ni kitu ambacho kwamba mtu anakinai nacho mwenyewe kwenye nini? Kwenye akili yake. Hata mtoto wako, mke wako anaweza kuwa na fikra tofauti na wewe, na huwezi kumlazimisha kwa nguvu. Huwezi kumlazimisha mtu kwa fikra, kushika fikra fulani kwa nini? Kwa nguvu. Mtu utaitoa fikra iliyo kwenye kichwa chake kwa kuleta fikra nyingine ambayo kwamba ni chanya na yenye nguvu na yenye mashiko makubwa kuliko ile fikra ambayo kwamba yuko nayo kichwani mwake. Atakapoisikia, utakapomweleza, ataelewa pale pale au ataona pale pale upumbavu ile fikra ambayo kwamba ako nayo katika nini? Katika kichwa yake. Sisi tumefahamiana? Hii ndio hali peke yake tulioisema. Naam. Huwa.